Edo amerudi nyumbani. Edo Azam FC ni kama nyumbani kwake. Edo Manyama alikuwa kwenye academy ya Ruvu Shooting na wakashinda ubingwa wa Uhai Cup, ile ligi ya vijana mwaka 2010 akiwa kule. Alafu akaja kufanya majaribio Azam FC 2011 kwenye academy. Hakuchaguliwa. Aliumia sana na alilia sana pale uwanjani, alilala akalia sana uwanjani akiwa na mapenzi anataka kucheza Azam FC. Alikutwa na mtu aliyekuwa manager wa uwanja wakati huo, ameshafariki sasa hivi, John Fute, marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Alimkuta pale akilia, akaanza kubembeleza kijana, kama umeandikwa kuchezea Azam utacheza siku moja, wewe vumilia, jikaze, maisha hayajaishia hapa, mpira endelea kucheza. Akarudi huko alikokuwa. Kakaa 2021, miaka 10 baadaye akasainiwa Azam. Alafu siku anasaini anakutana na John Fute. John Fute mwenyewe ameshasahau, hajui, yani hakipo kichwani. Yeye mwenyewe Manyama akamfuata John Fute akamwambia, brother, mimi unanikumbuka? Akamwambia nakukumbuka wewe si Manyama? Ah, sawa mimi Manyama, lakini hakuna kitu chochote nakumbuka kuhusu mimi. Akamwambia mimi hamna ninachokumbuka kuhusu wewe. Mimi najua tu unacheza mpira basi ameisha. Akasema hapana, ngoja nikwambie. Kuna mwaka mmoja mimi nilikuwa mdogo sana, nilikuja kufanya majaribio hapa, nikashindwa, afu nikalala pale, wewe ndo kaanza kunibembeleza ukasema kama kweli umeandikwa kuchezea Azam, kuna siku utacheza. Nimeamini maneno yako, leo nimesaini Azam na kweli nimecheza. Ndio John Fute anakumbuka, kwa yule dogo kumbe ndo wewe. Akasema ndo mimi brother. Basi ilikuwa story ya wakakumbatiana pale, wakakumbuka hivyo kuwa na nini, maisha yakaendelea.
Lakini inaripotiwa kwamba Florent Ibenge ni shabiki mkubwa sana wa Edward Charles Manyama.
Ni kweli. Mimi Aisha kunitamkia mwenyewe Ibenge. Tulikuwa Tunisia kwenye maandalizi ya msimu mpya mwaka 2023. Yeye akiwa Al Hilal waliweka kambi pale. Walikuwa wanajiandaa kucheza mashindano ya klabu bingwa ya nchi za Kiarabu. Tukacheza naye mechi ya kirafiki pale, na baada ya pale alikutana Manyama na akamwambia, bwana, mimi nakuhusudu sana, nataka nikusaini kwenye timu yangu ile Al Hilal. Of course ilikuwa ngumu kwa wakati ule na maisha yakaendelea. Kwa hiyo safari hii tena kocha mwenye mapenzi na Manyama, klabu yenye mapenzi na Manyama, Manyama mwenye mapenzi na klabu wamekutana tena. Nadhani haya ni mapenzi yaliyotengenezwa mbinguni.
Ni minyama tu.
Minyama sio? Maridadi kabisa.